Tutembee na reggae, tunapata vibes za reggae straight out away Bongo mpaka Jamaica. Yes I. So boy DiMateo Zion there, niko na Selector Mkush. Yes I. Selector pan mic one time.
Yes I.
Today hapa tinka tutembee na reggae. Reggae things ambazo zime happen weekend hii yote, na tukianzia nchini Ghana, African. The man called Stonebwoy amecome up na new thing alipokuwa anafanya session nchini UK, Uingereza, kuhusu music ya reggae hususan katika nchi ya Ghana. Unajua yeye ndo wanamtem kama the icon ambaye ana run reggae tai. So Ghana wanamchukulia Stonebwoy as the man ambaye anaikimbiza reggae international. Kibongo bongo hapa pia tuko nao wengi ambao wanafanya poa, but hatujafikia ile time ya kumpoint mtu mmoja ambaye anaweza akapush up pandi international levels.
Wapo wanaokwenda. Kaka Jiko alifika mbali.
Yes I. More fire.
Ah, alifika mbali.
Warriors wapo
Apsara, hii Apsara si feti
Apsara.
Kaka Jiko alikwenda.
Yes I. Na back in the days pia nilishai kusikia the man called the Red, I think Jack Mbute aliwahi perform show kubwa sana nchini Jamaica ama Marekani.
Sina uhakika naye sana, lakini kwa sababu yeye ndio elder madhara ambaye ametangulia kwenye music ama industry ya reggae.
Yes I. More fire.
Yeye ametangulia kufanya mengi zaidi.
Na tukielekea pia nchini Jamaica, mtoto wa Bob Nesta Marley, the Red, anaitwa Julian Marley amecome up na new thing mazee.
Album ama single?
Not sio album mara ngoma, alikuwa na mashup ya aliojua kuhusu cannabis, najua marijuana, kuhusu kuipush up, anakuja hapo na kitu kipya ambacho atakipromote kinahusu mambo ya cannabis. So far pia watu wakamhoji na amesema amerejea pia hata mzee wake Bob Marley pia ile kitu alikuwa akiitumia, lakini pia yeye anakuja kuimodernize. Bana, pia tuko na M-Pesa amecome up straight out away Bahari Beach. Yes I.
Yeah.
Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje?
Najisikia poa sana.
Karibu sana.
Asante.
Bana, hapa ndio place ya chama la wana. Yes I. So tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Blanca, story yako ni kwamba una connect na kikundi cha bendi ya Warriors from the East.
Ni kweli kabisa.
Hebu tuanzie hapo. Ulianza lini kwa manage na kuwa kama manager wao?
Warriors from the East mpaka sasa hivi nafanya nao kazi for almost a year.
Okay.
Nimeanza kufanya nao kazi mwaka jana around October.
Oh.
Nafikiri kwenye mwezi ujao tutatimiza mwaka.
Sawa sawa.
Yeah. Niko pale kama manager na walini hire as a manager.
Yeah.
Mimi ni manager wa band ya Warriors from the East.
Okay.
Na tumeanza kuanzia kwenye hiyo mwezi wa 9 mpaka sasa hivi tunafikisha mwaka.
Sawa.
Tumepiga progress fulani. That's why I'm here. Kuna vitu tumevipika.
Poa. Sasa nimeona hata zile project mpya ambazo zimekama na pia kuna albamu mpya ambayo inatoka, nafikiri ishatoka.
Exactly. Ishatoka, ndo niko hapa kuipromote.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa kuwa manager wa music ya reggae, kipi kilikuvutia na ukiacha muziki mingine?
Kwanza kabisa naupenda mziki wa reggae.
True that.
Yes. Alafu nimeichukua kama opportunity kupromote huu mziki ambao kidogo kwa sasa hivi una, yani siwezi kusema kwamba uko nyuma, lakini ni opportunity ku bring up, yani kuupeleka juu zaidi na upeleka professionally zaidi, tunaupeleka kisasa kwa sababu wasanii wengine wapo wa mziki mwingine wanaupeleka mziki wao professionally.
Okay.
Why not reggae? Nimewaahidi Warriors from the East. Kwanza niliwakuta pazuri, lakini nikawa nawaambia kwanza inabidi tupeleke mziki wa raga mbele zaidi. Natamani wawe wa kwanza. Tukizungumzia reggae tuwazungumzie Warriors.
Okay. More fire.
Though mpaka sasa hivi naona wako vizuri, wako fire.
A big thing.
Iko cha kwanza. Cha pili tunaenda professionally na ninawapeleka international.
Okay.
Yeah, tunapeleka mambo international zaidi.
Bana Selector, tukiongea kuhusu Warriors, jamaa wajua washafanya mpaka show Ethiopia, Addis Ababa back in the days pia. Oh, jamaa of course wako hot na wana line reggae poa. Selector, on your side. More fire.
Nimeanza kuwajua muda mrefu.
Kushinda mimi.
Yanawezekana. Nimeanza kujua muda mrefu toka sisi tunapiga reggae ya miaka hiyo 2000 tunapiga kule tunawajua Warriors.
Mazee ni kweli mazee. Noma.
So Wanapiga music poa sana.
Okay.
Sijajua tu kwa nini reggae bado haikubaliki kwetu. Lakini nafikiria kwa wenzetu nje wanawakubali kama walivyoenda kuperform Ethiopia, nafikiria wamejitangaza zaidi.
Yes sana. Swala la kufanya combination na wasanii wa nje hususan wa Jamaica. Hilo pia wewe kama manager unalionaje kwa kundi la Warriors?
Hiyo ni moja ya platform yetu. Moja ya njia ambayo tutaitumia kutupeleka international ni pamoja kufanya kazi na wasanii wengine wakubwa wa mataifa mengine, especially Jamaica, ambao wanaibeba raga vizuri.
Okay.
Yes.
Yes, wanakuja na albamu mpya Ukombozi Mashinani.
Yeah.
Ishatoka. Vipi namna ya kuipush? Tunaanzia wapi? Arusha ama Dar?
Namna ya kuipush tumeanzia Arusha na hii ni almost mwezi tumekuwa tukitoka kule Arusha, tumeenda vitongoji mbalimbali tukienda kupiga free show kuipromote hiyo album ya Grassroots Liberation, Ukombozi Mashinani.
Sawa. Sure.
Tuna live shows kama mnatufuatilia Instagram, mnatufuatilia YouTube, tuna ma live show ambao tunazifanya kule.
Hizo naziona.
Unaziona ya.
Yeah, naziona.
Tushafanya kule Arusha Ngaramtoni.
Na Rwanda kila akifanya show naambia wadi kuna kitu nimefanya.
Obvious.
Wanacheka.
Ya, tunatumiaga wadau wetu.
Poa poa.
Ehe, tumeshafanya Ngaramtoni, tumefanya Kijenge kule Arusha, tumefanya maeneo kama matatu tofauti kuipromote hiyo.
Okay.
Na hatuishii Arusha tu, sasa ndo tunaanza kuipeleka mikoa mingine kwa sababu Arusha ni nyumbani. Kule wameshaipokea.
Yes sir.
Sasa hivi tunatoka Arusha tunakuja Dar, tutaenda Mwanza, hatimaye mwezi wa 12 tuna finalize.
Okay.
Tanzania nzima iwe inaifahamu hiyo album.
Sawa.
Yeah.
Warriors wako na show inaitwa Wote kwa kifupi. Naona pia imeshafanyika kipande cha Dar, I mean Arusha. Sijua pia ukanda huu wa Dar mna plan ya kufanya show kama ile.
Ya, ile Wote ni Wote Festival.
Okay.
Ile ni movement yetu, tunafanya Wote Festivals kila mwisho wa mwezi, kila weekend ya mwisho wa mwezi.
Okay.
Tunapiga sehemu tofauti tofauti. Ni namna moja ya kufikisha ujumbe wetu na mziki wetu kwa mashabiki wetu.
Sure.
Na sio kwamba tu ni Arusha. Hiyo Wote Festival ni kitu ambacho kinazunguka. Tutapiga Arusha, tukimaliza tutaenda Moshi, tutasogea na at last tutakuja mpaka Dar. Ni sio kitu kwamba tu ni cha Arusha. Wote Festival ni kwa ajili ya Tanzania nzima pamoja tena kuvuka mipaka, na hiyo ndo target yetu. Tunategemea siku nyingine kupiga all over East Africa na baadaye tutoke kwenye mipaka kabisa.
Yes, a big team. Nimeona pia wamekuwa pia wakifanya show na mtu kama Naziz Waire. So ni kitu kikubwa sana, najua.
So wanashirikisha wasanii tofauti ama ni wao kama wao?
Yeah man.
Kwa kule Arusha tunashirikisha na wasanii wengine. Kwa mfano tukija Dar tutachagua tena wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa reggae, tuta involve nao kwenye festival zetu. Yaani ni kama platform ya kusukuma mbele muziki wa reggae.
Sure.
Ndio.
Album ina nyimbo ngapi?
Album ya Ukombozi Mashinani ina nyimbo 10.
Yeah.
Ndio.
A big team.
Na mmesema mmeshaanza kuipromote. Kwa hiyo inapatikana
Tumeshaanza kuipromote, inapatikana na mpaka sasa hivi tuna video official 3 ambao mmoja wapo ndio nimekuja kuzilaunch Dar es Salaam.
tatu.
Okay.
Album kama album, mtu akitaka kuipata anaipataje?
Album inapatikana, unaweza tukaistream kwenye online zote tumeshaitoa, na pia ipo kwenye in terms of CDs na nini, it's all over, imeshatoka.
Yeah. Hizi nyimbo nimeona kama amefanya sana Rwanda. Yuko wapi Ghetto Grade kwenye hizi tracks? Kwenye album.
Ghetto Grade kwa sasa hivi kidogo yuko nje ya nchi.
Okay.
Ndio maana na sio kwamba ni Rwanda peke yake. Warriors from the East ni bendi. Kila msanii ambaye yuko pale ana participate kwenye album kwa namna moja au nyingine. Hamna kifaa cha muziki ambacho ni kidogo. Unaona? Yaani kama mnatufuatilia Instagram, kuna wapiga ngoma kuna mpiga ngoma mzuri, kuna mpiga kinanda mzuri, kila mtu anafanya pale, kuna wanaofanya back vocals. Kwa hiyo that zikiunganishwa ndo tunatengeneza muziki mmoja from the band. Hiyo ndo maana ya band, sio kwamba tu it's about Rwanda.
Sawa. Vipi kuhusu yule Masai? Sasa hivi anaweza kuimba Kiswahili ama bado anaimba Kimasai?
Saitoti Alakalai ni msanii wetu, ni msanii wa kwanza Tanzania Masai anaimba reggae. Yeye ni brand, sitegemei kumuona yeye anaimba Kiswahili kwa sababu akiimba Kimasai, that's where the flavor inakuja.
Sawa. Yes, sir.
Ndio utofauti hapo unapotokea. Rwanda anaimba Kiswahili, nyimbo zingine tunaimba Kiswahili, yeye aweke vionjo vyake vya Kimasai. That's Huo ndo unique, ndo inatengeneza sasa brand.
Empress Blanca, plan ambazo sasa hivi mko nazo katika kuikamilisha albamu kuingia sokoni, najua iko sokoni, right?
Yeah.
Lakini pia ningependa kitu gani ambacho unacho cha ziada ambacho apart from album, yani kuna kitu kingine ambacho kinakuja, lakini pia tukianzia kwenye tumeona video tatu za Warriors zimetoka.
Yeah.
Pengine hizi nyimbo zingine saba ambazo zimebakia pia zitakuwa na videos ama ni mdogo mdogo kwanza?
Plani zetu kila nyimbo ya kwenye album itakuwa na video yake. Na hiyo kwamba hizo tatu ni zimekamilika, hizo ndo ziko kamili, lakini tuko njiani, tupo kwenye mchakato wa kuendelea kushoot video zingine 7 zilizobaki.
You kama manager, mziki wa reggae unauonaje kwenye upande wa ukuaji, yani kuwafikia wadau?
Mziki wa reggae kwa kifupi kidogo kuna changamoto, lakini ni kitu ambacho kipo ongoing. Naamini zikifanyika efforts nyingi zaidi kwa wasanii wa reggae, tukaungana, wakafanya kitu, tunaweza tukafika pale tunapotegemea kufika. Lakini kunahitajika more effort ili tupate connection nzuri na wadau wa reggae.
Hivi albamu yenu mmeimba wenyewe kama wenyewe au mmefanya collab na wasanii wengine?
Album yetu tumeimba Warriors from the East wenyewe, na kuna nyimbo chache tumeshirikisha wasanii. Kuna mmoja kutoka Arusha anaitwa Dipa, amefanya kidogo na yeye, lakini nyimbo karibia zote tumeimba wenyewe.
Naomba pia kidogo tu tuzungumzie jina la album. Ujumbe wake hasa ni nini?
Ukombozi Mashinani stroke Grassroots Liberation. Hii album ni ukombozi mashinani. Tunaanzia kukomboa watu kwenye mashina. Tunatamani watu wote watusikie, jamii nzima. Vitu tulivyozungumzia kwenye hizi nyimbo 10, tunataka watu wote watusikie, kuanzia ngazi ya familia, kwenda mtaa, hizo streets mpaka yani hivyo. Ukombozi mashinani, hiyo mashina, kwenye mashina tunapeleka ujumbe huko. Na ndio maana moja ya movement ya albamu yetu tumeamua kuanzia kule Arusha, tunapita kwenye vitongoji, watu wausikie huu muziki, watu waisikie hii album. Kila nyimbo ambayo tumeongelea huku inamgusa kijana, mtoto, mwanajamii yoyote kwa namna moja au nyingine. Mfano, ngoja nizungumzie kama nyimbo 5 kidogo.
Sawa.
Kuna nyimbo inaitwa Wimbo Ulio Bora. Hii nyimbo inamzungumzia binti wa Kiafrika. Sasa hivi tunapata hizi changamoto, wanawake wanashindwa kujikubali, wanatumia efforts nyingi kujibadilisha, hawajikubali wao kama wao kama wanawake, wanaukimbia Uafrika, wanaona kuwa natural ni ushamba au ni nini. Kwa hiyo kwenye hii nyimbo ya Wimbo Ulio Bora tumemzungumzia mwanamke mweusi, mwanamke ambaye ana embrace Uafrika wake. Kuna nyimbo inaitwa Kizazi cha Leo. Kizazi cha Leo ni nyimbo ambayo inazungumzia kwamba kama vijana tunaweza tukajitambua sisi, ni rahisi sana kupigana na systems ambazo sio nzuri, ambazo zinatufunga funga. Kwa hiyo hii nyimbo ya Kizazi cha Leo imezungumzia kizazi cha sasa hivi tupate elimu, yani tujijue, ni namna moja ya kusonga mbele or another. Kuna nyimbo inaitwa Maskani ya Mungu. Hii tumempraise Jah, tumemzungumzia Jah in detail.
The Most High.
Yeah. Alafu kuna nyimbo inaitwa Lalibela.
Yeah.
Tumemzungumzia mji uliopo Ethiopia. Huu ni mji ambao ni wa kidini, watu wanakwenda kuhiji, kuna makanisa yamechongwa vizuri, lakini Waafrika hatu embrace, hatutangazi vitu kama hivyo.
Ethiopia.
Kwa hiyo kuna ujumbe ambao sio wa kawaida, huwezi kusikia kwenye nyimbo zingine.
So cha mwisho Empress Mark, tunaelekea kufunga show, anything for the people.
Kwanza tunashukuru mafans wetu, mnatupa support kubwa sana sana, tunapata feedback especially wada. Tunawaahidi kwamba tutakuja huku na tutatangaza festival zetu, mtatuona. Na pia tunaomba mpurchase, mnunue album ya Ukombozi Mashinani, mpate kukomboka jamani. Kuna ujumbe wa aina nyingi nyingi ambao utawafumbua watu macho. It's not just the music, ni music with a message, ni music with a vision, ina ujumbe. Ukombozi Mashinani Grassroots Liberation itakubadilisha endapo utafanikiwa kuisikiliza. Naomba mpate kopi popote mlipo.
Can do, me can do that. And when I told you I couldn't wait till you came back home, I was loving those moments when you weren't around. Yeah. 'Cause since I found out you weren't real, you didn't mean that much to me. Yeah. Since I found out you cheated on me, it didn't feel the same to me. Now two can play the game. Two can play the game. You couldn't be liar. You couldn't be liar. You couldn't be liar. So I couldn't be right. Two can play the game. Two can play the game. You couldn't be liar. You couldn't be liar. You couldn't be liar. And when I said, baby, hurry up and come back, I knew where you were, but I was alright with that. 'Cause when I said, baby, I miss you so much, I was busy getting a brand new touch.
Vibe za MJS Blanca ndani ya chama la wana.
I've been playing the role of your lovely wife, but you were out living that double life.
Tizo Grafa, more fire one time. Selector!
You played